Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Jackson Kaberwa kutoka Dar es Salaam Chang'ombe. Tunaendelea na usafi sehemu ya pili, somo ambalo linahusiana na maadili ya vijana, maadili ya vijana, usafi sehemu ya pili. Siku kadhaa zilizopita tulijifunza kwa habari ya vipengele vichache, vipengele viwili kuhusiana na usafi. Tukasema kwamba usafi unaanzia akilini, kipengele cha kwanza, na pale tukaona vitu kadhaa. Tulisema kwamba akilini ndipo kunakuwa kuna kitu kinaitwa mawazo au fikra, na katika eneo hilo huwa unapotazama au unaposikia unaweza kuumbiwa picha ambayo ikakufanya wewe ukapata kitu kinaitwa hisia. Hisia zinaweza zikawa nzuri au mbaya, na tukaangalia moja ya hisia mbaya ambayo tuliona, tulisema ni hisia ambazo ziliingia kwa kijana mmoja ambayo tuliangalia katika neno la Mungu, katika kitabu cha Samueli wa pili, tukaona jinsi gani ambapo kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Amnoni, jinsi gani ambavyo alianza kumtazama dada yake Tamari, na alipomtazama kwa kutazama tayari ile picha aliyoiona ikatengeneza hisia. Lakini pia alipotazama akaanza kumtamani, maana yake hizo zinaitwa tamaa, na ni tamaa ni moja ya hisia zilizo mbaya, kwa lugha nyingine wanaita rasti. Sasa pia hisia zinaweza zikatokana na kusikia. Baadaye tunamuona rafiki yake anaitwa Yonadabu akamwendea Amnoni akasema, mbona unahangaika? Mbona ukimtazama dada anayepita Tamari unapata shida kulingana na umbo lake lilivyo zuri, lakini pia huyu ni ndugu yako, lakini pamoja na yote mimi ngoja nikutengenezee mfumo mzuri wa kuweza kumpata. Akamtengenezea mfumo, akamwelezea. Kwa hiyo Amnoni aliposikia, unaona, kwa kumbe na hisia zinaweza zikatokana na kusikia. Ukisikia kitu na wewe unaanza kuingia, unaanza kusikia ile shauku ndani. Kwa alipopata ile shauku ambayo tunasema ni hisia au feelings, akapata feelings za kujua jinsi gani atamkamata huyu Tamari. Akatengeneza ile mbinu ya kumkamata Tamari. Hatimaye tunaona kilichomtokea, akawa amejifanya kwamba anaumwa, na akamwambia baba yake Daudi mfalme kwamba atakayenihudumia namuomba aje dada yangu Tamari, kwa sababu mfalme anajua ni dada yake. Akaingia kumhudumia, kwa akamkamata kwa nguvu, akambaka. Ilikuwa ni jambo ambalo si jema katika taifa la Israeli. Biblia inasema wazi ilikuwa inaitwa jambo la upumbavu, halijawahi kutokea katika taifa la Israeli. Kwa hiyo kumbe kama kijana unapokuwa umekaa tu, kama tulimuona tatizo la Amnoni, alikuwa amekaa muda mrefu tu, anakaa bila kufanya kitu cha maana. Usije ukakaa bila kufanya kitu cha maana. Tukaona ukikosa kufanya vitu vya maana na ukikaa bila ratiba ya siku, unaweza ukajikuta unaanza kuwa na mawazo mabaya kama alivyokuwa nayo Amnoni. Lakini pia marafiki wabaya wanaweza kukusababisha wewe usifikie katika malengo mazuri na wakakushawishi ukafanya vitu visivyofaa. Sasa hatimaye tunaona akili ilichafuliwa ya Amnoni. Sio tu kuchafuliwa, akaamua kufanya kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Lakini pia unavyomjua Amnoni alikosa vitu vingi. Kumbuka, kwa sababu ya kuchafua akili yake na kuchafua mwili wake, tayari akaingia kwenye mambo mengine yasiyofaa. Kumbuka Amnoni ni mtoto wa mfalme. Kama angejitunza angechukua nafasi kubwa katika Israeli, ila kwa sababu alijichanganya mapema alikosa fursa ambayo ingemsaidia yeye kufika mahali sahihi. Sasa tukaangalia point nyingine kwamba usafi ni kusubiri. Tuliangalia mfano mmoja unaitwa metamorphosis au uwezo wa wadudu kuzalishwa au kukua. Sasa nakumbuka kabisa tukajifunza, tukakumbushana kwamba tukiwa katika elimu ya msingi kuna masomo ambayo tujifunza katika masomo ya sayansi kwamba kuna ukuaji. Kuna kitu kinaitwa metamorphosis, unakuta kinatoka yai, buu, lava mpaka unapata ule mdudu asilia. Sasa nikasema metamorphosis ni ule uwezo wa ukuaji wa kipepeo. Una hatua tatu. Una hatua ya yai, una hatua wa buu, alafu una hatua ya kipepeo. Kwa hiyo kama kipepeo hakiwezi kutoka kwenye yai ghafla kikawa ni kipepeo, lazima kipite hatua zote, kipite hatua zote. Sasa kama we kijana huwezi kuzaliwa ghafla we baba na mama, lazima kuna kusubiri wakati uliokubalika, wakati wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unabidi usubiri. Huwezi kusema eti unatokea ghafla umezaliwa leo, kesho tunakuona wewe ni baba, wewe ni mama. Kwa hiyo hautaki kurukia zile hatua. Tunaamini kabisa mtoto kama mtoto anazaliwa, alafu baadaye atakuwa kijana, na akitoka kwenye hatua ya ukijana ataingia kwenye hatua ya utu uzima ambayo sasa anafaa kuoa au kuolewa akiwa ana uwezo wa kulea familia yake. Sasa wewe una uwezo, wewe unajua kabisa haujafika kiwango hicho, unaingia katika hatua ya kuwa baba na mama, ni kitu ambacho hakitakusaidia, utajichafua bure. Kwa Kwa hiyo mtu ambaye anatamani kuwa msafi lazima awe na uwezo wa kusubiri. Kwa kama kijana, kama mtoto, kama mtu yoyote, lazima ujifunze kusubiri. Na kama kijana popote ulipo, jifunze kusubiri mpaka wakati sahihi ambao Mungu amekupa, na mpaka atakuletea mtu sahihi ambaye Mungu ametamani umjue huyo mtu sahihi, hatimaye ufate taratibu. Mwende kanisani, mwende kwa wazazi, fanya utaratibu unaoeleweka kijamii, uweze kueleweka kwa Mungu, uweze kueleweka kwa Mungu pamoja na kwa watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho cha msingi sana kitakusaidia wewe kufika mahali sahihi. Lakini pia tukaona hapo hapo, tuliona mifano kadhaa katika eneo hilo. Tukasema unajua kuna vijana wengi huwa wanawahi, wengine wanatamani sana kufanya hivyo vitu lakini wanajua hawana uwezo, bado ni vijana, wanaanza kukimbia kimbia huku na huku, wanafanya mambo yasiyofaa. Anataka kuwa na wadada, anataka kuwa na wakaka. Sasa kwa nini usisubiri? Na mwingine kwa sababu ana hiyo hali ya kutosubiri ndani yake, ajifunzi kusema hapana, ajifunzi hata kufanya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye kufika mbali. Kwa hiyo unaposubiri hakikisha unakuwa na muda mzuri na Mungu, kumwomba Mungu akupe mtu sahihi. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho natamani kusema, usiwe na haraka ya kukimbia kimbia. Kama kijana popote unaponisikia, mwambie mwenzako kabisa usiharakishe kukimbia kimbia, subiri mpaka wakati wa Bwana. Sasa siku ya leo tutakuwa tunaendelea na sababu nyingine. Sababu ya leo inasema namna hii, au dondoo ambayo tutakuwa nayo siku ya leo ni kwamba usafi ni kufanya uchaguzi sahihi. Usafi ni kufanya uchaguzi sahihi. Na kama kijana tunataka uwe msafi, lazima ujifunze kufanya maamuzi au uchaguzi sahihi. Nadhani tunamkumbuka kijana mmoja ambaye aliitwa Yusufu. Alipouzwa Misri utumwani, Mungu alikuwa pamoja naye. Biblia inasema wazi katika kitabu cha Mwanzo, alikuwa pamoja naye. Na kwa sababu alikuwa pamoja naye, Biblia inasema wazi katika kitabu cha Mwanzo 39, utasoma kwa muda wako unapokuwa uko nyumbani, popote unapokuwa, utaona hizi habari kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, na kwa sababu alikuwa pamoja na Yusufu akiwa amepelekwa kule katika utumwa, Mungu alimuinua, akamuinua katika eneo la Misri, hatimaye akawa amepewa nafasi ya kusimamia vitu vya mtu mmoja anaitwa Potifa. Na Biblia inasema wazi katika ile Mwanzo 39 mstari wa 9 mpaka wa 10, kuna jambo lilitokea pale kwamba yule mwanamke alipomtazama Yusufu, yani yule mke wa Potifa, wakati Potifa ameondoka, amemwachia yale mambo yote ayasimamie, mke wa Potifa alimtamani Yusufu. Na kwa sababu alimtamani Yusufu kulingana na umbo lake, kulingana na hali na tabia, na kwa sababu Biblia inasema wazi Yusufu alikuwa ni kijana handsome, wengine wanaita handsome. Vijana wa siku hizi wanaita six pack, sijui na nini, vitu mbalimbali. Wengine wanasema ana body ambalo limeshiba, wengine mnasema hivyo. Alikuwa na umbo, alikuwa ni umbo zuri, ana sura nzuri. Yule mwanamke akawa amemtamani. Sasa kwa sababu yule mke alikuwa ni mke wa bosi wake, akawa anajaribu kumshawishi kila wakati, anamwambia kwa nini usilale na mimi? Hebu tusome katika ile sura ya 39 mstari wa 9 mpaka 10, unaweza ukapitia kwa muda wako ukiwa uko nyumbani. Anasema kwamba ukiangalia mstari wa 9 anasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala ukunizuilia kitu chochote ila wewe. Nifanye ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakiongea Yusufu mwenyewe, ni kwamba huyu mama alikuwa anatamani amshike walale pamoja, amshike walale pamoja. Ni kitu ambacho kilikuwa si kizuri, na kwa sababu Yusufu alikuwa na ndoto na Yusufu alitamani kuendelea kuwa na usafi wa mwili, usafi wa moyo, usafi wa akili, aliamua kukataa. Kwa hiyo kumbe unapoamua kufanya maamuzi sahihi, ujifunze kitu cha kwanza, ujifunze kusema hapana kwa ajili ya Mungu, ujifunze kusema hapana kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo kuna wadada wengine akishaambiwa neno moja, kaka yangu hivi na hivi, mimi hapana, muda wangu bado. Kaka anakuja tena, kwani nikikupa hiki vipi? Anasema kwa nini sikubali? Kwa hiyo jifunze kusema hapana juu ya jambo ambalo linakusababishia wewe kuchafuliwa kiakili, moyo na mwili wako. Kama huyu Yusufu alijifunza kusema hapana, sasa na wewe unaweza ukajifunza kupitia somo hili kwamba na lazima nijifunze kusema hapana. Kwa hiyo ndio uchaguzi sahihi. Kwa hiyo pia uchaguzi sahihi ni kujifunza kukimbia jaribu linapotokea ambalo linaweza likakusababisha wewe kuchafua mwili wako, moyo wako na akili. Hebu tuangalie jinsi gani ambavyo kuna mtu mwingine ambaye nitamtolea mfano, lakini nitaendelea na huyo huyo ambaye nilimtolea mfano mara ya kwanza. Siku moja ile nyumba ya Potifa, Potifa akiwa ameondoka na baadhi ya watu wakiwa wameondoka, walibaki ndani ya nyumba Yusufu na mke wake peke yake, kwa sababu yule mama alikuwa akimshawishi kila wakati. Biblia inasema wazi, ukisoma katika ile sura ya 39 mstari wa 9 nilivyosoma pale, ile mistari ya mwisho inasema hivi, alimshawishi kulala naye mara kwa mara, lakini Yusufu aliamua kukaa kimya, wala hakutaka kuongea naye, hakutaka kuongea naye tena. Na hiki ndicho ambacho nataka niwaambie vijana, unapokubali kusema hapana, jifunze pia kukata mawasiliano na mtu ambaye anakutaka wewe kukupeleka katika hali ya uchafu. Kama ni mtu anataka kukuchafua wewe kiakili, kimwili, kiroho, jifunze kusema hapana na usimruhusu yeye kukupatia maneno, kwa sababu mnamkumbuka Hawa. Hawa asingemruhusu yule shetani, asingeruhusu masikio yake kumpa shetani, nafikiri sasa hivi kusingekuwa na shida. Lakini unapomruhusu kijana au mwanamke kukuambia naomba tulale kila wakati, utajikuta baadaye unaanza sasa kukubali, kwa sababu wewe ulipotaka ulisema hapana, lakini uliendelea kumsikiliza. Kama unakubali kusema hapana, acha kumsikiliza huyo mtu. Hicho ndicho kitu ambacho tunataka mtu ambaye ni kijana wa maadili wa sasa, ambaye tunataka unakuwa vizuri, hakikisha unajifunza kusema hapana na kukata mawasiliano na huyo mtu ambaye anataka sasa kukuchafulia huo usafi wako wa kiroho na kimwili pia. Sasa tuendelee pia. Kwa hiyo uchaguzi sahihi ni kukimbia pia jaribu. Kuna baadhi ya vitu wapendwa sio vya kukemea. Sisi watu ambao tumeokoka, wengine wanapenda sana kuomba. Kuna mahali ambapo ukiwekwa hautakiwi kukemea, unatakiwa kukimbia. Sasa hebu tuangalie baada ya Yusufu kubaki peke yake ndani ya nyumba, nadhani mnakumbuka kilichotokea. Yule mwanamke akamkamata kwa nguvu, akasema leo ni leo, kwa sababu hakuna mtu. Leo nataka nilale na wewe. Siku zote unanikimbia, leo ni leo. Wangapi ambao mshakutana na mambo kama hayo? Na hebu fikiria sasa, wewe ndio Yusufu sasa katika siku hiyo. Je, ungekubali? Bila shaka kuna watu wangesema hii ni fursa aisee. Hii hapa yani ni fursa. Kwanza hapa niko tena nikipendwa na mke wa kiongozi na mimi ni mtumwa. Mbona ni raha? Kwetu wenyewe ni maskini, kwetu tuna shida. Huyu mwenyewe ana pesa, naweza nikaanza kutoka kimaisha. Kwa hiyo vijana wengi wanaangalia maisha hapa mwanzoni, hawaangalii Mungu ameandalia nini. Kwa hiyo Yusufu alikuwa ni mtu ambaye anatazama mbele, anajua mimi ni mtu ambaye ni wa ndoto. Mungu alisema na mimi kuanzia nyuma, lazima ndoto yangu itimie. Kwa hiyo ukisoma katika ule mstari wa 12:39 Mwanzo, anasema hivi, huyu mwanamke akamshika nguo zake akisema lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Sasa tunajifunza kama vijana, umefika hatua kama hiyo, wewe uko uchi, unatokaje nje? Na nje kuna watu. Mwingine atasema bora nisiaibike nikubali kulala naye. Natokaje nje sina nguo hata moja nakimbia? Utasema ni kichaa, lakini watasema nimefanya vitu vya hofu. Lakini baada ya hapa kitachotokea lazima nitafungwa au nitauawa. Kwa hiyo ukihofia vitu vya namna hii, utajikuta wewe mwenyewe unaendelea kuingia katika hatua mbaya ambayo mwisho wake ni uharibifu. Biblia inasema njia ambayo mwisho wake ni uharibifu. Ni ambayo inakuja kwa mwanzoni, inakuja kama kwa picha nzuri, lakini mwisho wake ni uharibifu. Kwa hiyo sasa nijifunze kabisa. Ukiona katika hiyo 39:12 Mwanzo anasema huyu mwanamke akamshika nguo zake akisema lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajifunza sisi kama vijana, acha kukemea, tunakemea kimoyomoyo kwamba huyu mkaka huyu yani kila siku ananifuatilia, alafu unamsikiliza anavyoongea. Wewe unakuwa umemwachia masikio shetani. Kawaida mwanamke au mwanaume unaposikia maneno mazuri, yale maneno yanaingia kichwani, unasema mimi nimeokoka, mimi ni mtu wa Mungu, mimi na misimamo. Misimamo yako haiwezi kuwepo kama utaendelea kumsikiliza huyo adui ambaye anataka kukuchafulia maisha yako. Usiruhusu kabisa, kimbia. Acha kukemea. Tunakemea pepo, kuna mambo mengine sio kukemea pepo, kimbia. Biblia iko wazi, inasema kwa habari ya kuikimbia zinaa, inasema wazi kabisa. Kwa hiyo jifunze hayo mambo, ni ya msingi sana. Lakini pia unaposema kujifunza kusema hapana, kuna vitu vya msingi unabidi uvijue. Kitu cha kwanza ambacho inabidi ukijue unapojifunza kusema hapana, uwe na uhakika na Mungu wako. Uwe na uhakika na Mungu wako. Yusufu alikuwa na uhakika na Mungu wake kwa sababu tangia kule nyumbani kuna baadhi ya vitu alionyeshwa. Mungu alimpa ndoto, akawa na uhakika na Mungu wake. Ndio maana anajua hata kama akiondoka, haijalishi atauawa, haijalishi itakuwaje, lakini bora asimkosee Mungu, asimkosee Mungu. Hata kama wanadamu wataona kama amekosea, lakini asimkosee Mungu. Wangapi vijana wa sasa hivi wako tayari kumtii Mungu? Wangapi wako tayari kumtii Mungu alafu wakakosea wanadamu? Ni mara chache kuwapata vijana kama hao.
Sasa ni vitu vingi ambavyo tunakuwa navyo. Ukisoma katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 38 na 39b, unaona anasema kwa maana nimejua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo. Kuna vitu anavitaja vingi, anasema hata wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala yani wala kukosa chakula wala kuwa uchi, haviwezi kunitenga na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo isifike hatua kama Yusufu alijua kama nitakuwa nje uchi, bora tu nikubali kulala, nitaaibika nikiwa uchi nje. Lakini alijua hata kama ni uchi, bora nimtii Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo msingi wa maisha yangu. Kwa kama kijana, jifunze kabisa, jifunze kabisa kukimbia, lakini jifunze kumtii Mungu. Ukiangalia 39 anasema haviwezi kututenga. Huo mstari wa 39:8 wa Rumi, haviwezi kututenga na upendo wa Mungu katika nini? Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo kumbe kila kitu unachosema hapana, unasema hapana kwa ajili ya Bwana. Unapokimbia unakimbia kwa ajili ya Bwana. Unapokimbia hivyo vishawishi unakimbia kwa ajili ya Bwana. Usikubali kukaa kwenye eneo la faragha na watu ambao wasiofaa watakusababisha wewe kuingia katika upotovu. Utafanya kwa ajili ya Bwana. Kila kitu kifanya kwa ajili ya Bwana, Mungu ni mwaminifu. Ukitamka maneno kwa ajili ya Bwana, usije ukatamka uovu unafikiri unatamka kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Bwana. Kwa ukijifunza hivyo utakuwa na discipline, utakuwa na adabu katika misingi ambayo Mungu anakupa. Fanya kama Yusufu, Mungu atakusaidia sana. Na yanawezekana yote kwa msaada wa Mungu. Lakini pia ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 anasema ikimbieni zinaa. 18a ikimbieni zinaa. Anaelezea mambo mengine machache, lakini ile a inasema ikimbieni zinaa. Hajasema kemea zinaa. Zile hatua watu huwa wanasahau. Wewe unakaa na mkaka hapa anakuambia dada naomba nisikilize. Unamsikiliza siku ya kwanza unasema sitaki. Kesho yake naomba nisikilize, unaendelea kusikiliza. Anakuambia kimbia, alafu kataa. Unaona? Kwa usianze kuweka eti unaanza kusema nakemea kimoyomoyo. Wewe utajikuta yani unasema hese, nilishangaa imeshakuwa hivyo. Sijui ilikuwaje nikasikia kanishawishi, ghafla ikawa hivi. Yaani sijui ilikuwa kwaje. Wengi wao wanasemaga hivyo. Ghafla nikashangaa nimeshalala naye. Kuna baadhi ya vitu watu wengine wanaongea hivyo. Kwa hiyo huwa inatokea. Hayo mambo Mungu mwenyewe aliyaumba akiwa na msingi kwamba huwezi kuwa karibu kwenye hayo mazingira ukapona. Kimbia. Kimbia. Mungu yuko pamoja nayo lakini kimbia. Kwa ni kitu ambacho Biblia imesema ikimbie zinaa, sio kemea pepo, kemea. Sio kila kitu cha kukemea. Kuna vitu ambavyo ni vya kukimbia, kuna vitu vya kusema hapana. Jifunze kama kijana, uwe ni kijana ambaye utafika mbali. Usimpe shetani sauti yako, usimpe shetani masikio yako. Hatimaye shetani atakushughulikia, ataongea na wewe mpaka kuna siku utamsikiliza. Kwa hiyo hebu tuangalie hatua nyingine. Hatua nyingine ya tano, usafi hautunzi siri mbaya. Usafi hautunzi siri mbaya. Kuna watu wamepitia changamoto mbalimbali ambazo zimewafanya wajute maisha yao. Kuna wengine wamefanyiwa vitu vibaya ambavyo vimechafua miili yao, kama shuhuda ambazo tumezipata vipindi vimepita. Kuna watu wengine wamesikia, wamefanyiwa vitu vya ajabu sana ambavyo vimeharibu mioyo yao na akili yao. Wengine wamelishwa, wamenyweshwa madawa ya kulevya. Lakini mtu ukiendelea kutunza zile siri na wakakwambia usiseme, vinaendelea kukuharibu kila wakati. Lakini tu jifunze kujua mtu wa kumpa siri yako. Mfano, kuna kama ni mdada au ni mkaka, kama ulishawahi kubakwa, hiyo huwa ipo. Inawezekana ukawa umetunza ile jambo linaendelea kuumiza, unawachukia wanaume wote, unawachukia watu wote wanaofanana na huyo mtu. Yaani ukikaa nacho, jifunze kutotunza siri hiyo mbaya. Siri mbaya ni ile siri ambayo inakukosesha usalama wako, inakuharibia usalama wako. Ila ukikubali kuhakikisha unaiachia hiyo siri, unaiachaje sasa? Wengine watasema sasa siri utamwambia nani? Nitakwambia mtu wa kumwambia. Siri nzuri ni ile ambayo inakupa usalama. Siri mbaya ni ile ambayo haikupi usalama. Mfano amekwambia nimekufanyia hichi kitu, usimwambie mtu. Kijana amekufanyia kitu fulani, au baba au ndugu yako anakufanyia kitu kibaya ambacho kimeharibu mwili wako, alafu wewe unaendelea kutunza siri kwa sababu ya kuogopa jamii itakuonaje. Wewe usifanye kitu cha namna hiyo. Unachotakiwa uondoe hizo siri mbaya, zitakuharibu moyo wako. Hakikisha unatafuta mtu ambaye atakusaidia wewe kufika mahali ya kwamba utakaa vizuri kama mwanadamu wa kawaida. Nitakusaidia. Mtu wa kwanza kumwambia ni Mungu aliye hai. Biblia inasema kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu. Ukisoma katika Yohana wa kwanza mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu sana, atakusafisha japokuwa umechafuliwa. Ndio maana tunasema usafi unaweza kurejeshwa. Usafi unaweza kurejeshwa. Kwa hiyo hata kama unaendelea umekuwa chafu na ukaendelea kukaa kimya, itakusaidia.
Hakikisha unamkabidhi Mungu hayo matatizo yako. Mungu ni mwaminifu, atakupa moyo safi, atakuondolea kuchukia watu. Niliishi na dada mmoja, siwezi kumsema majina yangu. Yeye alikuwa akiwa mdogo alikuwa anabakwa na anko wake au mjomba wake kila wakati. Baada ya kukua akaniambia, unajua kaka, mimi nawachukia wanaume wote. Nikamwambia sasa kama unachukia wanaume wote mbona unaniambia mimi na mimi ni mwanaume? Akasema hapana, wewe nimeona kidogo unaelekea na watu tofauti. Nikasema wewe unahisi ni kwa nini? Akasema yawezekana labda kuna vitu unafanya. Nikasema hapana, acha nikupe siri, mimi nimeokoka. Ukiokoka Yesu akiingia ndani yako anahakikisha vitu vya moyoni vinatoka, yeye anaujaa moyo wako. Akijaa sasa, maana yake mule ndani utajaa neno la Mungu, utajaa Roho Mtakatifu, utajaa msamaha, utajaa vitu, au utatunza vitu vya namna yoyote ambayo itakuchafua na itakufanya wewe hata baadaye upate shida katika ndoa yako. Kwa hiyo nilipoongea naye nikawa nimemsaidia, nikagundua kama dada yupo namna hii basi wapo wengi. Jifunze kabisa kufanya baadhi ya vitu vitakusaidia wewe kutotunza siri za namna hiyo. Hebu nenda kwa Bwana, jifunze. Kuna mtu mmoja akaniambia kwamba jifunze kupata sehemu ya kulilia. Sasa nikawa najiuliza anamaanisha nini? Jifunze kupata sehemu ya kulilia. Sisi kama vijana tujifunze kwa namna hiyo, wapi tunaweza tukalilia, na pakulilia ni kwa Mungu mwenyewe. Vitu vyako ukiwa navyo jifunze wapi pakulilia. Kwa hiyo unapolilia mbele za Bwana, Mungu atakusaidia, atakusafisha, atakuondolea na udhalimu wote. Na Mungu ni mwaminifu sana. Lakini pia unajua usafi unaweza ukarejeshwa kama ukiwa umeharibiwa. Lakini Mungu anatambua jinsi ulivyo wewe ni wa thamani. Na Mungu anakutaka uwe mtakatifu kama alivyo mtakatifu. Kipindi kilichopita nilizungumza katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Unasema, bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Biblia ya Kiingereza anazungumza katika yani kimaadili. Nyie vijana muwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Nimezungumza kwa habari ya kufanya uchaguzi sahihi. Jifunze kusema hapana. Sio kila kitu ni ndio, sio kila kitu cha kusikiliza. Jifunze kukimbia. Kama we ni mwanamke, we ni mdada, jifunze kukimbia. Mwingine anasema sasa mimi huwa niko pale ofisini na hawa wakaka wako hapo hapo, nitakimbiaje? Hapana. Unaweza ukakimbia kiroho. Unaweza ukakimbia kiroho kabisa, ukateka katika ulimwengu wa roho, ukakimbia kiroho kabisa. Usiruhusu mazungumzo ya namna fulani mpaka wakujue kwamba huyu mwanamke hapendi mazungumzo fulani. Hapo ndipo utakuwa unaweza kuwa umekimbia. Hata ukiwa pale katika yale maeneo ya ofisi, uko na wale vijana wanaokusumbua kila wakati, wanakushawishi, unasema mimi sitaki hiki kitu na sitaki kusikia. Ukikuta wanaanza kuzungumza hayo maneno, unakaa pembeni. Wakianza kuzungumza hayo maneno, unakaa pembeni, unajua kwamba huyu huwa hapendi vitu hivi. Kwa tayari unakuwa umekimbia. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufanya kiasi kwamba wakutambue wewe haupendi tabia, haupendi mambo yote yanaweza kukupelekea wewe kukuchafua kiakili, moyo na mwili. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba usafi ni kutunza akili, moyo na mwili juu ya kitu chochote kisichomtii Mungu. Akili inaweza kuchafuliwa na vile vitu unavyoviona na vile vitu unavyotazama kila siku. Kuna watu wanaangalia picha chafu kwenye simu, lakini moyo unaweza ukachafuliwa na yale maumivu. Mwingine anajaza maumivu ndani, anajaza kutosamea, anajaza revenge au kulipa kisasi, vitu vingi kulingana na alivyofanyiwa, mwisho anauchafua moyo wake. Mwili mfano, unapoanza kufanya mapenzi kabla ya ndoa, huo unaitwa hizo zinaa, uzinzi, hivyo havifai kabisa, havifai kabisa, unauchafua mwili wako. Kwa hiyo sisi tunapozungumza katika maadili, usafi, hatumaanishi mavazi tu, tunamaanisha moyo, tunamaanisha akili, fikra, uwezo wa kufikiri vizuri, tunamaanisha mwili. Ndicho kitu ambacho tunakilenga, ili wewe unapojua kwamba mimi ni msafi, hatuangalii mavazi. Unaenda kanisani, unaenda popote, ofisini, umevaa vizuri smart. Kuna watu wamevaa suti smart, lakini moyo wao yani huko mbali ni mchafu. Mwingine unamwona ana uwezo wa kufikiri vizuri, lakini miili yao ishakachafuliwa zamani, wanamhitaji Mungu awasaidie. Kwa hiyo kwa sababu umenisikiliza mambo haya ambaye nimezungumza, natamani niombe pamoja na wewe. Najua unaweza kuona ni vitu vigumu sana nazungumza, lakini nataka nikwambie inawezekana kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema wazi kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo kama huyo alikuwa anasema Paulo, maana yake inawezekana kabisa hichi kitu kikafanyika. Yeye akikutia nguvu utayaweza mambo yote, utaweza kusema hapana, utaweza kukimbia, utaweza kujilinda akili yako, utaweza kulinda moyo wako na mwili. Hakikisha unasoma neno la Mungu na muda wa kutosha ili kuhakikisha moyo wako haujai vitu vingine. Hakikisha mwili wako unautunza. Kuna vijana wengine siku hizi wameanza kufanya mambo ya ajabu, wanafanya masturbation, wanafanya vitu vya ajabu, wanaharibu mwili wao, sio kwa ajili tu ya kiroho, hata baadaye kwenye ndoa watapata shida kwa sababu hawajitunzi miili yao. Kwa ni kitu cha msingi ambacho nataka nikwambie, Ukizingatia mambo haya kama kijana, tutapata vijana hodari, vijana washupavu. Nchi hii inahitaji vijana ambao watasimama kwa zamu zao na Mungu atapata kusimama nao wakiwa wasafi kiakili, wakiwa wasafi moyoni, wakiwa wasafi kimwili. Yani kila mahali adui akikutafuta akupati, kila mahali akikutafuta kwenye maneno akupati, akikutafuta kwenye picha chafu kwenye simu akupati. Kuna watu wengine simu wamezijaza password, si kwa sababu watoto wanachezea, ila kwa sababu mule kuna siri. Ndio maana nimekwambia hivi, usitunze siri. Kuna watu simu zao zimejaa password mpaka mke wake au mume wake au rafiki zake hawawezi kuona kilichomo ndani. Picha zote umeziwekea, yani gallery umeweka nini? Umeweka password. Sehemu ya video umeweka password, YouTube umeweka password. Kwa nini? Kwa sababu hauko huru. Kuna vitu vya siri vya uovu vimo ndani mule kwenye simu. Jifunze, jifunze, jifunze kuwa msafi na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Najua huko mahali popote unaona haya ni mambo magumu. Nataka nikuombee Mungu akupe neema hii. Mungu akupe neema hii uweze kuwa msafi kiakili, moyo na mwili. Fumba macho yako popote ulipo. Mungu ni mwaminifu, atakujilia. Baba, katika jina lako nakushukuru kwa ajili ya somo hili la usafi sehemu ya pili. Unakuwa mwaminifu kila wakati. Unapozungumza na watu wako, unazungumza na mimi pia. Unatubadilisha maisha yetu. Natamani tuwe ni vijana wa kuigwa, vijana wenye maadili, vijana ambao tutasimama kwa zamu zetu, tutatafutwa popote, tutakoswa kwa sababu adui hana nafasi tena. Mungu ni mwaminifu sana, hatatusaidia. Mungu, tunakuomba Bwana utupiganie, utuongoze. Mkutane Mungu na kijana yule, dada yule, kaka yule anapitia changamoto. Yamkini amechafuliwa muda mrefu, lakini ni wakati wako wa kumrudia tena. Msafishe. Amesema akiziungama dhambi zake, yeye wewe ni mwaminifu, utamsaidia na utamwondolea udhalimu wote. Lakini yule ambaye amekwama kila mahali, ni wakati wa yeye kumuinua katika jina la Yesu. Ninaomba nikiamini kwa utukufu wako. Amina. Sasa wewe ambaye umenisikiliza na nimekuombea, kama unataka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, basi hapo unaweza ukanisikiliza maombi haya, utayarudia na kwa imani kabisa. Mungu yuko kila mahali. Biblia inasema Mungu yuko kila mahali na yuko karibu na wewe kuliko pale mwanzo ulipoanza kuamini. Yuko karibu na wewe, yuko karibu na wewe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza nasema lile neno liko karibu na wewe kuliko ulivyoanza kuamini. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana, nataka nikwambie kwamba nisikilize, rudia maneno haya nawe utakuwa umeokoka. Mungu ni mwaminifu sana. Sema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako. Tangu sasa ninakiri makosa yangu, ninaungama dhambi zangu na kuziacha. Ninakurudia wewe, nifanye kuwa wako, na mimi niishi sawasawa na kusudi lako. Uwe wangu, niwe wako. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amina. Mungu ni mwaminifu, tayari umeshaokoka. Tafuta kanisa ambalo litakusaidia kukua kiroho. Kama uko mbali na makanisa ya hapa Bukoba mjini, tafuta kanisa ambalo litakusaidia wewe kukua kiroho. Uliza vizuri kanisa gani litanisaidia mimi kuendelea katika wokovu. Na nikwambie kitu, kuwa msafi inawezekana kwa msaada wa Mungu, haitawezekana kwa msaada wako mwenyewe binafsi. Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki sana. Naomba nitoe tu mawasiliano yangu, alafu hatimaye kama utakuwa na maswali unahitaji nikusaidie, nitaweza kukusaidia. Lakini kama una shuhuda, Mungu ni mwaminifu sana. Kwa majina naitwa Jackson Kaberwa, nimesema hivyo, lakini namba zangu za simu ni 0763 43 36 35. Hiyo ni namba yangu ya Voda. Narudia tena 0763 43 36 35. Lakini pia kama unataka kunipata kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye Twitter natumia Jackson Kaberwa. Ukifungua tu Jackson Kaberwa kwenye YouTube utanikuta, kwenye Facebook utanikuta, Instagram utanikuta. Karibu sana tena, uendelee kusikiliza vipindi vinavyofuata. Lakini pia napenda kutoa salamu zangu juu ya mke wangu ambaye ananiombea kila wakati napokuja kurekodi au napokuja kufundisha au kuelezea mambo ambayo yanahusu vijana, anakuwa akiomba ili wewe upokee kitu cha tofauti. Anaitwa Modesta Mashauri, anapatikana hapa hapa Bukoba. Sasa hivi yuko kazini, lakini namshukuru Mungu kwamba anaendelea kufanya maombi kwa ajili yangu. Mungu ambariki sana popote alipo Modesta Mashauri anaponisikia na marafiki zake. Mungu awabariki sana na Mungu awainue zaidi katika jina lake. Amina. Karibu sana Dar es Salaam, Chang'ombe.